Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Regina Ernest. Ninapenda
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza, kipindi nimemzaa huyu mtoto alikuwa tu na afya nzuri. Baadaye alipomaliza mwezi mmoja akawa anaumwa umwa.
Ndio.
Kila nikimpeleka hospitali tatizo alionekani.
Lakini mtoto anaumwa.
Anaumwa, hali yake sio nzuri, afya yake inazidi, mwili wake unazidi kuisha.
Sawa, baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Lakini tokea nilikanyaga mahali hapa nikavuka mto wa moto, mtoto wangu ni mzima, anaendelea vizuri, kapona kabisa.
Kapona kabisa. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, nilikuja mahali hapa nikachukua kadi ya ujenzi ya nguzo ya watoto.
Ehe.
Nilipochukua ile kadi nikaenda nyumbani, nikawa naendelea kuomba, naombea watoto wangu, kila nguzo za giza zilizoshikilia watoto wangu zianguke.
Nini kimetokea sasa baada ya maombi?
Namshukuru Mungu. Ilikuwa Jumapili, Jumatatu yake mwanangu akaenda shule. Alipofika shule, mwalimu akanipigia simu, ilikuwa saa 6, akaniambia mwanao huku shule anaumwa, hatujui tatizo ni nini.
Baada ya hapo nini kilitokea?
Baada ya hapo mwanangu akarudi nyumbani, alikuwa analia, akaniambia mama usinipige, usinipige mama.
Nini akasema nini sasa?
Akaniambia mama usinipige, watu walikuwa wananipiga kichwa shuleni, wananiambia nisiseme. Nikamwambia usiseme nini? Wanakuja kunichukua usiku, wananipeleka kula nyama za watu.
Kwa manake ni kwamba kumbe mtoto wako alikuwa kwenye chama cha kichawi, mlikuwa mjui, lakini baada ya kuchukua kadi ya nguzo ndiye akaamua kufunguka siri zote na amekueleza kila kitu, na umekuja naye hapa.
Ewa. Ndio. Ndio. Amen. Wako hapa wote, amesema wanatumikishwa.
Kwa manake wako kwenye ile group hawa hawapo, wamepo hapa mbele.
Amina.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha kwa Yesu hapo alipo. Ongeza tena amina nyingine nzito.